Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo ndani ya nchi hii, nchi yetu ya Tanzania, pamoja na nje ya nchi hii, hasa katika zile nchi ambazo tunaita ni nchi za Afrika Mashariki, ikiwepo Kenya, Uganda pamoja na Burundi na Rwanda. Nachukua fursa hii ndugu zangu kwa furaha kubwa sana kuwaalikeni katika kongamano kubwa kabisa ambalo limeandaliwa na Kamati ya Dawa ya Afrika Mashariki ikishirikiana na Taasisi ya Vijana wa Ansar makao makuu Tanga, kualikeni katika kongamano la pekee ambalo litafanyika mnamo tarehe 28 hadi tarehe 30, yani siku tatu, katika viwanja vya shule ya sekondari ya Usagara Tanga mjini. Na kongamano hilo kwa hakika ni kongamano ambalo wanatakiwa Waislamu kadri watakavyoweza kushiriki katika kuhudhuria kwa kupata faida kubwa ambayo itapatikana katika kongamano hilo, kwani wahadhiri mbalimbali kutoka nchi hizi tulizozitaja watahudhuria. Ni wanachuoni ambao wamebobea katika elimu na fani za dini, watakuja kuelimisha watu mambo ya dini yao kwa muda wa siku tatu. Kwa hiyo ni fursa pekee hii hasa kwa wakazi wa mji wa Tanga waweze kufaidika na yatokanayo na yatakayozungumzwa katika kongamano hili. Na kwa hakika kongamano hili sio tu litakuwa linashughulishwa na kueneza da'wa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia litawaruhusu au litawapa fursa wafanyi biashara mbalimbali, biashara za halali, kuweza kushiriki katika kufanya au kutoa huduma mbalimbali zikiwemo huduma za vyakula na bidhaa mbalimbali za halali, kuweza kufanya biashara na watakaohudhuria katika kongamano hilo, kwa sababu kutakuwa na vipindi mbalimbali vya mapumziko ambavyo wanatarajiwa kuhudhuria watu wasiopungua 3,000. Kwa hiyo ni idadi kubwa sana hii ambayo na hakika italeta tija kubwa sana kwa upande wa kuwaelimisha Waislamu dini yao, bali itakuwa ni zoezi ambalo litanukuliwa na vyombo vya habari vya hapa nchini vya Kiislamu kiasi ambacho ulimwengu mzima utafaidika juu ya tukio hilo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kushiriki kwa upande wa kibiashara, basi wanaweza wakawasiliana kwa kupitia namba ambazo zitatajwa hapa katika video hii. Wataweza kuwasiliana na watu wafuatao. Kwanza ni Sheikh Ali Nasr ambaye ni mudiri wa Mahadi Imam Shafi'i na naib mudiri wa Markaz Al-Ansar makao makuu Tanga, pamoja na Al-Akhi Ali Shomari ambaye yeye ni katibu wa idara ya dawa katika taasisi hii. Halafu vile vile Al-Akhi Gaiz Abubakar ambaye ni mudiri wa jimbo letu la Tanga mjini. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kushiriki na kariri katika shughuli za kibiashara, utatolewa fursa kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wale wageni ambao watahudhuria. Shime ndugu zangu wenyeji wa hapa mjini, kwamba mji huu kwa hakika kwa muda wa siku tatu hizi utafurikwa na wageni. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuwakirimu wale ambao ni wageni wetu watakaohudhuria, na sisi twasema kwamba haki za mgeni ni siku tatu, kuwahudumia kwa kula, kunywa pamoja na makazi. Kwa hiyo haya yote ni wajibu wetu sisi Waislamu kuchangia ili kuweza kuwakirimu wageni wetu wote watakaohudhuria, bali wale wote watakaohudhuria katika mihadhara, hasa upande wa chakula. Kwa hiyo nachukua fursa hii kwa mara nyingine tena kuwakaribisheni katika kongamano hili kubwa la kidini ambalo twasema ni katika kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Kwa hiyo nasema kwa haya machache nawatakieni tena kila la khairi. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.